Maafisa wa kitengo cha GSU wametumwa katika eneo la Nkararo kwenye mpaka wa Transmara na kaunti ya Kisii. Serikali imechukua hatua hii baada ya watu wawili kuripotiwa kuuawa katika vita vilivyoibuka baina ya jamii mbili.
Hali ya utulivu imerejea baada ya kikosi cha kitengo cha GSU kukita kambi hapa.
Clan mbili ya Syria na Uasin Gishu wamekuwa mnasosana kwa mambo ya mpaka.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok, Samuel Kimiti, vita vilizuka baina ya jamii mbili hapa usiku wa Jumatano wiki hii. Na mapema hii leo watu wawili wameripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa.
Jana kuna mtu hata alipigwa mshale na asubuhi wakaamkia wakafunga barabara na Mkenya mmoja akipitia hapo na pikipiki yake akafungiwa na akaangushwa, halafu wakachoma hiyo pikipiki.
Tayari watu watatu wanaohusishwa na matukio haya wamekamatwa, akiwemo chifu wa eneo hili, na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilgoris, huku maafisa wa usalama wakifanya mkutano wa faragha kubuni mikakati ya kuzima machafuko hayo.
Piga ripoti kwa polisi, ndio polisi waanze uchunguzi.
Kwa muda wa takribani miezi 4 hivi, mpakani mwa Transmara, kaunti ya Narok na kaunti jirani ya Kisii hapajakuwa na amani. Maafisa wa usalama sasa wanajibidiisha kutafuta kiini cha migogoro hii ya mara kwa mara ili kupata suluhu ya kudumu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.